Naam, na jioni hii hapa tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Kamala Harris amesema kwamba Donald Trump anataka madaraka yasiyodhibitiwa. Kamala Harris ametumia kile ambacho kinaitwa kwamba ni hotuba yake kuu ya mwisho kabisa katika kampeni zake kwa kuwakumbusha Wamarekani jinsi maisha yalivyokuwa chini ya Donald Trump, na amewapa wapiga kura njia tofauti ya kusonga mbele. Akizungumza mbele ya umati mkubwa ambao umefurika katika bustani iliyopo karibu na ikulu ya White House na mnara wa Washington DC, Kamala Harris alisema kwamba atawasikiliza Wamarekani wakati wote hata kama hawatampigia kura. Alichagua eneo hilo la mjini Washington DC kwa sababu ndilo ambalo Republican Trump alitumia kuchochea umati ambao ulivamia jengo la bunge mnamo Januari 6 mwaka wa 2021. Alisema kwamba Trump ametumia muongo mmoja uliopita kujaribu kuwagawanya Wamarekani, akiongeza kuwa rais huyo wa zamani anataka kurejea ikulu ya White House, sio kuiangazia matatizo yao bali ni matatizo yake mwenyewe. Harris amewaambia makumi ya maelfu ya watu waliokusanyika Washington DC kuwa mpinzani wake Republican Trump anatafuta madaraka yasiyodhibitiwa. Tunamfahamu Donald Trump ni nani, alisema Harris, akiongeza kuwa rais huyo wa zamani alitumia kundi la watu wenye silaha kulivamia bunge la Marekani katika jaribio la kusababisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka wa 2020. Mkuu wa ofisi ya BBC mjini Washington, Ilon Poli, amesema kwamba hotuba hiyo huenda ikazingatiwa kama ni moja ya hotuba zenye nguvu zaidi alizowahi kutoa mwanamama huyo. Amejionyesha kuwa ni kama ni mtetezi mwenye nguvu wa haki za wanawake, binti ambaye alifanikiwa maishani kupitia bidii bila msaada wa mali, na mtu ambaye amekubaliana na hali halisi ya mambo nchini humo. Ikiwa hii itatosha katika kinyang'anyiro kikali cha kuwashawishi wapiga kura ambao hawajaamua katika mwaka huu na wa uchaguzi ambao haujawahi kushuhudiwa bado haijabainika. Mkutano huo wa kampeni ambao umejiri wiki moja tu baada ya siku ya uchaguzi Novemba 5 ulihudhuriwa na watu takriban 75,000 kulingana na waandalizi. Idadi hiyo haikuweza kuthibitishwa mara moja. Timu ya kampeni ya Trump imejibu hotuba ya Harris ikisema kuwa ni ya kurudisha nyuma nchi hiyo. Msemaji wa kampeni ya Trump, Karile, amesema Kamala Harris anadanganya umma, kuchafua watu majina na kung'ang'ania yaliyopita ili kukwepa ukweli kwamba mgogoro wa wahamiaji, mfumo wa bei pamoja na vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni vinatokana na sera za mbovu. Pia amebaini kuwa Harris amekuwa ofisini karibu miaka 4 lakini hakuna walichokifanya mpaka sasa. Tukitoka Marekani twende tukaangalia kinachoendelea Gaza. Israeli inapaswa kushughulikia mara moja hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza. Mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa ameonya wakati tarehe ya mwisho inakaribia ya kuongeza upatikanaji wa misaada au ikabiliane na kupunguzwa kwa usaidizi wa kijeshi wa Marekani. Maneno ya Israeli lazima yaliunganishe kwa hatua ambazo zinachukuliwa. Linda Thomas alisema kwa sasa hilo halifanyiki. Marekani imempa mshirika wake hadi Novemba 12 kuongeza msaada wote na angalau malori takriban 350 yawe yameingia Gaza kila siku. Lakini Umoja wa Mataifa unasema ni 10% tu ya wastani wa idadi hiyo inavuka mpaka kila siku tangu wakati huo. Balozi wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Danny Danoni amesema kwamba inafanya kila iwezalo na zaidi ya majukumu yake ya kibinadamu na analaumu Hamasi. Bwana Danoni pia alikataa ukosoaji wa kimataifa wa uamuzi wa bunge la Israeli kupiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi la Kipalestina UNRWA kufanya kazi nchini Israeli. Washirika wa Israeli wameonya shirika hilo lina jukumu muhimu katika kupeleka misaada ya kibinadamu huko Gaza, ambako ni shirika kubwa zaidi la kibinadamu duniani. Hayo ni ya kule Gaza. Turudi katika bara letu hili hapa la Afrika na moja kwa moja twende paka Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba shule ya Sudani iliyoko Libya kurejesha matumaini kwa watoto waliokoseshwa makazi. Shule moja ya Sudani iliyoko Libya imerejesha matumaini kwa watoto wengi waliokoseshwa makazi kuendelea na masomo yao kufuatia vita katika taifa lao na gharama ambazo hawawezi kuzimudu.
Shule ya Al-Tamako huko Misrata ina wahifadhi takribani wanafunzi 512 waliokoseshwa makazi. Baadhi yao walikuwa nje ya shule kwa takribani miaka miwili. Samali Mohamedi alikimbia Sudani pamoja na watoto wake 6, akipita katika njia zisizo halali na kupata sehemu ya kufanya kazi pamoja na watoto wake kusoma. Lengo langu la pili baada ya usalama lilikuwa ni elimu, na ninamshukuru Mungu nimefanikiwa, alisema Mohamedi. Shule hiyo pia inatoa elimu kwa watoto wengi wenye mahitaji maalum na wale ambao wameathirika kisaikolojia kutokana na vita. Tahali Mohamed Saleh, mama yake, pamoja na Mohamed ambaye ana mahitaji muhimu ya kielimu, alimwandikisha mtoto wake wa kiume baada ya kuathirika kisaikolojia, tatizo la kujikojola, hofu na kupoteza hamu ya kula kwa sababu ya vita ambavyo vilikuwa vinaendelea katika nchi yao. Na pia tunaambiwa vikosi vya wanamgambo wa Sudani vya RSF pamoja na washirika wake wamefanya viwango vya kushangaza vya unyanyasaji wa kingono kwa baka raia, huku wanajeshi wakisonga mbele na kuwateka nyara baadhi ya wanawake kama watumwa wa ngono wakati wa vita vilivyodumu zaidi ya miezi 18. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa umesema waathirika wameanzia kati miaka 8 hadi 75, alisema katika ripoti ya ujumbe wa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa, huku unyanyasaji mwingi wa kingono ukifanywa na RSF pamoja na wanamgambo wa shirika wa Kiarabu katika jaribio la kuwatisha na kuadhibu watu kwa kudhaniwa kuwa na mahusiano pamoja na maadui. Kiwango kikubwa cha unyanyasaji wa kijinsia ambao tumeandika nchini Sudani ni cha kushangaza, mwenyekiti wa misheni Mohamed Chande amesema katika taarifa ambayo imeambatana na ripoti yenye kurasa 80 ambayo imejikita katika mahojiano ya waathiriwa, familia pamoja na mashahidi. Ripoti hiyo imerejea uchunguzi wa Reuters pamoja na makundi ya haki za kibinadamu kuhusu unyanyasaji mkubwa wa kingono katika mzozo huo. RSF ambayo inapambana na jeshi la Sudani haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni hapo awali. Imesema kwamba itachunguza tuhuma na kuwafikisha wahusika mbele za sheria. Na taarifa ambayo tumeipata hivi punde, tunaambiwa kwamba mgonjwa wa kwanza wa Mpox ameripotiwa nchini Uingereza. Kisa cha kwanza cha Mpox, ugonjwa ambao zamani ulijulikana kama monkeypox, wenye kuhusishwa na mlipuko katika baadhi ya sehemu katika bara la Afrika, umegunduliwa nchini Uingereza. Ni sehemu ya mlipuko wa Clade 1b ambao unaonekana kuenea kwa urahisi kati ya watu. Mpox imetangazwa kwenye dharura ya afya duniani na Shirika la Afya Duniani katika bara la Afrika. Mgonjwa huyo wa Uingereza alikuwa likizoni katika bara la Afrika hivi majuzi na alianza kuhisi kuumwa saa 24 baada ya kufika nyumbani kwake.